Jamani, mambo kwa ushahidi, msojua mjue.
Watajuaje? Ehe. Asante, asante mme wangu mtarajiwa, Mungu akipenda inshallah.
Shemeji, hongera sana.
Ehe.
Haya, na wengine, na mwingine.
Eh? Doto subiri. Sasa kuna wengine watakutambulishwa wapi tena?
Wengi wanataka kutambulishwa mama. Wengi wapo wengi tu. Mahusiano yao ya mabonde bonde vimtumtu.
All right. Kwa hivyo mimi nataka tu niseme ninashukuru sana kwa kuweza kufika hapa, kuweza kunisapoti. Huu ni mwanzo mzuri na hii ndio itakuwa launch yetu kubwa hapa. Baada ya event tutaendelea kuenjoy na kuhave fun. Watu watakaotaka kufanya shughuli ndogo ndogo tutakutana hapa. To be honest ndo tumeanza, lakini mambo yatakuwa mazuri.
Tunapata maiki nyingine? Asante sana. Ni mme wa mtu yupo kazini, Mzee Shayo. Nimependa uvaaji wako ndugu yangu. Msicheke na nyie mtazaa kina dada. Hujafa hujaumbika. Mzee Shayo ndoto yake ilikuwa ni kubwa, sio kuchekesha hivi. Lakini leo tuko hapa, urushe ndege. Sasa hivi unarusha roho. Safi. Ya, chukua ndugu yangu.
Ehe, kwa nini umeniambia nichukue maiki?
Nitaka tusalimie watu kabla hujaondoka.
Ehe.
Na wewe unafanya hii kazi tu ndo naishi da.
Au mimi naiba?
Nitaka kujua tu ndugu yangu.
Yaani mimi sio kama nafanya, mimi nimejikita. Unajua kuna ile kwamba unafanya lakini unasema wewe unafanya shughuli gani? Mimi nimejikita kwenye biashara ya kabichi. Yaani unajua ukishajikita, yani ni kama umegota. Haya, mimi nimejikita.
Umeoa ndugu yangu. Ulivyoenda kujitambulisha uliwaambia unafanya kazi gani? Maana niteseka sana ndugu yangu Eliudi tulivyoenda kwao Uchagani kule.
Yani
Akamwambia, akasema eti sisi huwa tunafurahisha watu waliokaa. Eti aliogopa kusema anachekesha. Wewe uliwaambiaje?
Mimi niwaambia niko actually niwaambia niko serikalini. Niko wizara ya Happy.
Okay.
Yeah, mimi ni happiness manager.
Ambao kwa Kiswahili
Aya, yani hawajataka. Sababu hiyo wenyewe hawajawahi kuisikia, wakasema hii kozi mpya hii.
kwamba ni sekta mpya.
Nairobi, wakasema Nairobi.
Okay, happy and happiness manager.
Happiness manager.
Safi. Kwa hivi manager kwa Kiswahili anaitwaje?
Ni mtu tu mkubwa. Anasimamia watu wengi, yani ni bosi.
Basi sasa nitakuita tena ili tumalizie kipengele chetu.
Haya, vuruga maisha yako.
Asante. Habari zenu jamani? Safi. Nimependa baadhi ya sehemu wamekaa wawili wawili kama kapo, na sehemu zingine naona ni wanaume watupu, ni aibu. Kama hapo kaka zangu, na mnakunywa waini mkilewa nyinyi sijui itakuwaje maamuzi yenu. Okay. Mimi bana bado sijaoa. Ndugu yangu wa karibu Eliudi ameoa na nimeona sasa hivi amekonda, kwa hiyo ndoa inaonyesha sio nzuri sana. Ananiambia ni diet, lakini sina uhakika na Eliudi kwa sababu ni mtu wa kula. Okay, Mheshimiwa Mavunde, shikamoo. Naitwa Kipotoshi. Mara ya mwisho ni perform mbele ya Mheshimiwa Rais Dar es Salaam. Kwa hiyo nazunguka humu humu bungeni ndugu yangu, sitoki mbali na nyie, na leo niko hapa na perform mbele yako, kwa hiyo nashukuru sana. Mheshimiwa Mavunde, nadhani hujawahi kusikia story yangu moja, nitakusimulia. Mimi nakaa na dadangu, kwa hiyo nyumbani kwetu tulikuwa wawili na mzee. Hii ni story ambayo wanaume mko hapa, kama unaona inachekesha na wewe kajaribu kwenu. Mimi mheshimiwa, kuna siku nilishika simu ya dadangu. Nikaa naangalia namna ambavyo wanaume wanamtongoza, nikaona dada akatai anakubali tu. Iliniuma sana kama kijana. Nikaona nisajili laini mpya, nijaribu kumtongoza kwa laini mpya, pengine msimamo anao au ilikuwa ni zamani tu. Okay, nikamtongoza kama siku mbili tu hivi, akawa amekubali. Nikaona kweli dada ni mzembe sana.
Sasa nikajua labda ugonjwa sio wa dada peke yako, labda wa familia. Kwa nikajaribu kutumia ile laini mpya nikamtongoza na mzee wangu. Nilikuwa nimekaa sebleni na mzee, nikamtumia tu SMS, baby mambo. Nikashangaa mzee anatabasamu anatoka nje, mpumbavu yule. Nikasema ametoka nje hajajibu. Nikamwambia baby mbona kimya? Mzee akanijibu eti samani nilikuwa naoga. Wakati mimi namuona ametoka nje. Nikamwambia okay. Sasa tukachati pale, nikashangaa mzee anajimaliza tu. Akaniambia usijali, hizi mali zote nitakuachia wewe. Naambia na hao watoto wako watalisi nini? Eti hizo mbwa zinajua kwa kwenda, eti mimi ni mbwa. Wakati mimi ndo nachati naye. Basi kwa hiyo sasa baada ya kuona wote ni wazembe, nikaanza kuwazungusha pale nyumbani pale mheshimiwa. Kwa kuna siku nimekaa nao sebleni, mzee yuko sebleni, dadangu yuko hapo, nikamtumia SMS dada, baby nitumie video nione kwenu. Ile ile video SMS nikamtumia na mzee, baby nitumie video nione kwako. Nikaona mzee na dadangu wanarekodi kwa asili video pale sebleni kimya kimya hivi. Mimi nawaona wanarekodi, wakanitumia hiyo video. Kwa naangalia mimi mwenyewe najiona niko sebleni hapo hapo najiona. Kwa hiyo nilikuwa nawasumbua tu. Kuna muda dadangu ananiomba hela kwa njia ambayo naona kabisa dada anaweza kaniua. Ananiambia baby naomba 100,000. Naambia ya nini? Eti nimefiwa na kakangu, eti mimi nimekufa. Naambia jamani huyu ataniua kwa kweli huyu. Naambia okay. Sasa mimi kwa sababu sina na mimi namuomba mzee wangu. Naambia baby naomba 100,000, ananitumia kwa na mimi namtumia dadangu. Kwa hela inazunguka ndani hapo hapo haiendi kokote yani. Kuna muda dada ananitumia SMS, baby naomba pizza. Namwagizia inakuja delivery, ananiita dogo njoo tule pizza, kumbe nimenunua mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu ambavyo havikuwa vizuri. Na nimeona hapa kuna watu wanakunywa waini, wengine wanakunywa pombe kabisa. Waini ni kama sio pombe sana. Na mimi moja ya vitu ambavyo niliwahi kuwapa mheshimiwa ni kwamba mimi kwa kweli kwenda mbinguni siwezi. Yaani kwamba nikifa leo eti nitaenda peponi ni ngumu sana. Maana dhambi ni nyingi sana hapa duniani. Kunywa pombe ni dhambi, kumtamani mke wa jirani yako dhambi, kushiba sana dhambi, ila dhambi zingine naye Mungu alikuwa anaweka basi. Kushiba na kwenyewe kweli okay ni dhambi. Na unaambiwa mbinguni sisi wenye dhambi tunaenda wapi? Watu wamekaa kimya eti kama hawana dhambi hivi. Okay, sisi wenye dhambi tunaenda motoni. Ambao hawana dhambi wanaenda wapi? Peponi. Sisi wenye dhambi unaambiwa ukienda motoni unachomwa milele. Na ambao wanaenda peponi wanaimba na kuabudu milele. Ukiangalia kwa makini na yenyewe ni adhabu. Yaani wewe uimbe milele. Okay, wiki la kwanza unaona la unaimba tu. Mara miezi miwili, miezi mitatu unaimba kila siku, mara miezi 6, miaka 4 unaimba kila siku. Sisi wa kwenye moto, unajua kila adhabu inazoeleka. Tunakuwa kama umu yani. Sisi wa kwenye moto kule, kuna muda unajua kabisa kuna chimbo ukikaa moto sio mwingi. Kwa jioni unajibanza eneo lako la pembeni hapa. Yaani ni kama jela, kuna manyamparo, ushazoea maeneo. Lakini wale wa kuimba ni kila siku. Kwa sisi ambao tuko kwenye moto ndio tunajua kwamba mbona kuna watu wanaimba huko, na unaambiwa chakula cha kule ni asali na maziwa. Chakula ambacho hujawahi kula hata siku moja huko. Hivyo umewahi kula asali na maziwa kweli kwa akili ya kawaida? Hujawahi. Na ukizingatia hicho chakula ni kwamba unakula tu ili ulainishe koo urudi tena kuimba. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Na Mzee Shayo, tumalizie kichekesho chetu.
Aha. Tulikuwa na test. Unajua vifaa. Unajua nguo hii kidogo chini iko kama kiuno cha mtu mnene, kama kiuno cha love.
Ehe.
Ehe.
Ni ile ya waandishi sasa.
Waambie sasa unao vituko.
Okay, waandishi wa habari tumeona wako hapa.
Ehe.
Moja ya vitu ambavyo waandishi wa habari pia wanateseka navyo ni namna ambavyo wanasoma taarifa ya habari kama mitambo imesumbua.
Aha.
Sasa tuna pretend. Wewe ni kama nani?
Mimi ni kama Shayo.
Wewe ni Shayo. Sasa ujifanye mtangazaji.
Nijifanye, lakini mimi sio mtangazaji.
Wewe sio mtangazaji.
Ni kujifanya tu.
Jifanye mwenyewe.
Nijifanye mwenyewe.
Kama mtangazaji.
Mimi mwenyewe nijifanye. Alafu watu wa kila hao.
Okay.
Acha nijifanye.
Sawa.
Najifanya jamani.
Sasa ndo naenda kuanza kujifanya.
Sawa, moja, mbili, tatu.
Ndio, najifanya sasa. Najifanya. Najifanyaje?
Jifanye kama mwenyewe.
Najifanya kama nani? Haya, okay, kwa hiyo wewe una report, mimi ni mtu wa mi sema mimi niko studio, si ndio?
Wewe uko studio,
Afu wewe ndio uko mtaani.
niko mtaani reporter.
Haya, mtaani ni kwenye ngazi hapa.
Mtaani niwe hapa chini kabisa au hapa?
Mguu mmoja uwe chini, mmoja juu. Huwezi kurelax, maisha yenyewe hayaeleweki.
Sawa,
Lazima ukae kimkakati.
usogee pale, usikae nyuma yangu, sio vizuri.
Mimi sinajifanya.
Sawa.
Haya, mimi niko studio sasa. Naam, basi barabara watazamaji wa Shishi TV, ni habari sasa za burudani, na sasa tunaripoti kutoka Dodoma, na mamia ya watu wa Dodoma wamefurika katika Shishi Food kusherehekea siku ya Valentine, kwa maana siku ya wapenda nao, na mtangazaji wetu Kipotoshi anaripoti kutoka Shishi Food Dodoma. Tafadhali tupate habari kutoka Shishi Food Dodoma kutoka kwa Kipotoshi. Kipotoshi, Kipotoshi, tafadhali. Kipotoshi. Sorry, kumradhi tafadhali, naomba network inakuwa.
Nakupata mzee Shayo, nakupata nikiripoti kutoka hapa Area C. Watu ni wengi sana kama nilivyosema. Ndio nakusikia. Mzee Shayo, studio. Tuko live kutoka hapa Shishi studio nakusikia. Okay. Kama tulivyosema
Na basi mimi nimekupata Kipotoshi kutoka hapa studio. Naona mambo huko yamefanana na mambo ni mazuri. Naona watu wamevaa nguo nyekundu, bado turadi ipige tafadhali.
na wakati huo wakistaki mitambo wanajifanya wanakusanya makaratasi yao yale.
Kumradhi tafadhali. Yaani lazima upate ubunifu fulani hapo, ndo ubunifu kwenye kazi, kwa sababu you are working under pressure. Kamera ziko wazi na ni live.
Kwa hiyo wanateseka sana.
Wana wewe hapa uteseki.
Wana. Hapana, tumeshazoea.
Hii issue ya kujaibisha unaona tu ni sawa.
Yeah, ni nzuri. Na miaka mingi sana.
Okay.
Yeah.
Safi.
Na kuna mtu ana ndoto ya kuja kuolewa na wewe au na mimi. Ndo aone sasa kazi yetu ndo hii.
Hiyo sio ndoto, ni sehemu tu ya kujivuruga. Yaani unajua kuna ile kama emergency kwamba hapa nini kimebaki, ni kama option ya mwisho.
Na sisi tuko kazini, ogopa sana kazini kwako watu wanakula na kunywa. Ujue hiyo kazi sio official ndugu yangu.
Yaani ni kama shuleni we are not serious, ni ile tu kama mapumziko ndio watu we, ndio hiyo sasa. Sisi ndio tuko kwenye kipindi.